Godbless Lema ametupa dongo zito kwa CCM. Kuna taarifa zimekuwa zikisambaa hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba kuna operation inafanyika ya chini chini ya kukusanya vijana wengi pale Chato ili waende kwenye mkutano wa Mwigulu na kwenda kushangilia kwenye mkutano huo wa Mwigulu Nchemba. Lakini taarifa hizo Godbless Lema amekumbushia kile walichozungumza kabla ya uchaguzi wa Oktoba 29, ambapo walisema kwamba hawahitaji kushangiliwa na yeyote, hata wakiwashangilia wake zao inatosha, hawahitaji kushangiliwa na wengine. Godbless Lema kwenye ukurasa wake wa Instagram ambapo amepost ujumbe huu na kuandika kwamba si mlisema kwa sauti kubwa kabisa wake zenu wanatosha kuwashangilia, hamuhitaji watu wengine. Sisi tukasema sawa bosi. Leo tunaamka tunaona operation vijana wa Chato kushangilia, vijana wote wa Chato kushangilia. Sasa swali dogo tu, wake zenu wameenda likizo au hesabu zimebadilika? Kaweka emoji ya kucheka. Akaendelea kusema kwamba vijana wa CDM mkiona mnaitwa na bahasha ili muende kushangilia, tafadhali msikubali kuwa extras kwenye movie ya propaganda. Huyu ni Godbless Lema ameandika ujumbe huu, lakini akasindikiza amini kwenye comment hapa kwa watu wametoa comment mbalimbali, lakini moja comment imenigusa ni comment ya huyu anaitwa Junior, ameandika kwamba ametagi Godbless Lema na kuandika kwamba kaka, pole na majukumu, samahani na naombeni mnisaidie kuuliza swali hili kwa serikali yangu, maana sauti yangu ni ndogo, haiwezi kufika mbali, ila mkinizungumzia itasaidia ujumbe ufike hata nisiposadikika mimi, wengine wasaidike. Nauliza ni lini serikali yetu itasimama na watoto walemavu na kuwajali na kuwapa kipaumbele kama mataifa mengine makubwa. Watu wanateseka, wamama wanapata shida, watu wanaficha watoto ndani. Yani Tanzania ukiwa na mtoto mlemavu, baadhi ya jamii zetu zinatuchukulia kama tunalaana. Wengine wakituona wanatushangaa na kutunyoshia vidole mpaka mtu unajiona hauna thamani. Ebu serikali jifunzeni kwa wengine, wapeni watoto wetu vipaumbele angalau na sisi wazazi tupate matumaini, tujione kama wazazi wengine. Huu ni ujumbe wa huyu Junior, ujumbe mzito kweli kweli ameuandika hapa. Lakini wengine wakareply kwenye hiyo comment. Huyu ameandika kwamba pole, najua hili ni swali la Godbless Lema, ila nataka niseme hapo uliposema kuhusu watu kuwanyoshea vidole na kujiona huna thamani katika maisha. Ni muhimu kutojali maneno ya watu wajinga kama hao. Thamani yako haitokani na watu, inatokana na muumba wako tu. Pia nafikiri nenda usitawi wa jamii sehemu ulipo. Mwingine ameandika kwamba kaka, kuhusu ulemavu usiogope, kikubwa jikubali tu, bali jikubali bila kujali walimwengu watasema nini. Wewe kila kitu mwache Mungu, sio mwanadamu. Ujui ule msemo unaosema hivi, amtegemeaye mwanadamu analaaniwa. Lakini mwingine akaja hapa akasema pole sana dadangu, umeongea kwa hisia. Mwingine akasema kwamba sahihi kabisa, lakini ndo hivyo tena, itabidi ujihangaikie mwenyewe, umewahi kwenda ustawi wa jamii.
Mwingine akasema kwamba serikali ya kuuliza maswali ni ipi sasa, akaweka emoji ya kucheka. Hii ni moja ya comment ambayo imewagusa wengi na wengi wamereply kwenye comment hii, lakini kuna comment zingine za wameweka emoji za moto na wengine wameandika vitu vingi sana. Kwa hiyo huu ni ujumbe wa Godbless Lema kwa viongozi wa serikali hii ambao walisema hawahitaji kushangiliwa bali watashangiliwa na wanawake zao, lakini sasa hivi wanaanza kufanya operation ya kuwakusanya vijana ili waende wakawashangilie kwenye shughuli zao. Wewe una maoni gani mwanafamilia? Tia comment yako hapo, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kushare.